Dimbani kwa mechi yao ya kwanza ya ligi kuu soka Tanzania bara siku ya Alhamisi dhidi ya Kagera Sugar, ambapo Ali Shabani Kamwe amezungumza maandalizi yao yako vizuri kuelekea huko na mambo yameanza kwenda maandalizi ya kuelekea Kagera Sugar kwa ajili ya kukipiga huko katika ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu wa 2024 2025. Ameweka wazi kwamba wachezaji pamoja na benchi la ufundi wameanza maandalizi kuelekea huko na tayari vikosi kutokana na mambo ya kiusafiri vimeanza kwenda kimafungu moja baada ya kingine kuhakikisha kwamba wanafika huko kunako viunga vya Kagera Sukari. Lakini kubwa zaidi, kitu ambacho kilikwisha kutolewa ufafanuzi na Young Africans ni kuhusiana na mchezaji tunamzungumzia Clement Mzize ambaye kuna ofa nyingi zilikuja mezani kwa Yanga, lakini taarifa ikawa ni kwamba Yanga wamezipiga chini ofa hizo ambazo ziliweza kuletwa na vilabu mbalimbali. Meneja au tunamzungumzia wakala wa Wydad Casablanca amefunguka na kuweka wazi ni kweli waliwasiliana na Young Africans kuhusiana na sakata la usajili wa Clement Mzize kuhitaji kumchukua, lakini taarifa haikuweza kujibiwa. Ndio tunazungumza kwamba Young Africans hawakuweza kujibu chochote kuhusiana na biashara hiyo ambao walikuwa wanahitaji kuifanya juu ya mchezaji Clement Mzize. Kila mmoja na tafsiri yeye anavyojua. Wengi wanaona kwamba ilikuwa ni wasaa mzuri hata Young Africans kama hawahitaji kuweza kumuuza mchezaji au kuachana na mchezaji, basi kujibu ilikuwa pia ni hekima kusema kwamba hawawezi kufanya biashara. Huenda kitu hicho kingeeleweka zaidi, kwa sababu hizi ni taasisi za mpira ambavyo baadaye watahitajiana kufanya biashara tofauti tofauti. Tuambie na wewe maoni yako kwa upande huo, ulikuwa ni wakati sahihi kwa Clement Mzize kutimkia kunako viunga vya Wydad Casablanca kwa namna ambavyo umemtazama utatujuza, lakini kusalia kwake Young Africans future yake ikoje utatujuza. Kubwa zaidi, usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi.